FDT. FDT kirefu chake ni Furaha Dance Talent Rapping. Haya ni mashindano makubwa kabisa ya kudance, mashindano ya kuibua vipaji vya kudance Tanzania, na sio tu Tanzania, kwa sababu hii imeenda kiinternational zaidi, na kama jinsi ambavyo wazungumzaji watakaokuja hapa nafikiri mtanielewa kwamba washindi watakaopatikana kwenye mashindano hayo watakwenda kushiriki mashindano ya kidunia.
Kwa majina yangu naitwa Shomari Milambo. Mimi ni kidogo ni muasisi wa shughuli hii ambayo imetuleta hapa, kwa sababu mwanzo, labda tuanze kidogo historia ya Furaha Dance Talent Repin. Mwanzo ilikuwa inaitwa Bongo Repin, ambayo imeanzishwa na taasisi ya kikanisa inaitwa Tanzania Presbyterian Church, lakini baadaye sasa kwa kuona uhitaji mkubwa na inahitajika kwamba vijana vipawa vyao visonge mbele zaidi, ndugu zetu wa Fire D Production and Entertainment wakalibeba hili jukumu kwa ajili ya kusaidia vijana wa Kitanzania. Na tunapozungumza sasa hivi tumebadilisha tena katika kuzungumza concept ile ya kwanza ambayo inaitwa Bongo Repin, sasa hivi inaitwa Furaha Dance Talent Repin. Na tunajua kwamba sasa hivi katika tasnia ya entertainment kuna mashindano mengi yanafanyika, lakini katika shindano la kipengele cha dance watu hawajaweka kipaumbele sana. Watu wanaweka kipaumbele mashindano ya mziki, uimbaji na mambo mengine mengine, lakini katika kipengele cha dance watu hawajaweka nguvu na hawajawekeza sana. Kwa hiyo kampuni hii ya Fire D Production and Entertainment wameamua kulibeba hili jambo kwa uzito, na sisi ndio furaha yetu kama watu wa mwanzo wa kanisa walivyokuwa na support, lakini walikuwa na support kiudogo, hawa wamekuja kusupport kiukubwa. Nafikiri mabosi zangu watakuja kuzungumza namna gani ambao watakwenda kulisupport hili jambo na namna gani na lini litakwenda kufanyika rasmi. Kwa hiyo mimi hapa kwa uchache tu nilitamani kuzungumza historia. Historia yake ilianzia katika taasisi ya kikanisa, mwanzo ilikuwa inaitwa Bongo Repin, lakini sasa hivi watu wenyewe sasa wabobezi wa hizi mambo wa entertainment ya Fire D Production and Entertainment wameamua walichukua kiukubwa na walikuze ili vijana wa Kitanzania ambao wana kipaji na wana ujuzi wa kucheza muziki wawe wanapata platform iliyokuwa sahihi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Johnson Sanga, stage name B-Boy Johnson Lion. Mimi mwaka 2019 nafikiri ndo nilikutana na mashindano ambayo yalikuwa yanaitwa Bongo Rapping. Nilishindana na niliweza kushinda pia, nilipata nafasi ya kwenda South Korea kwa mashindano ambayo yanaitwa BBIC, ambayo kirefu chake ni Bachon B-Boy International Championships, ambayo mashindano ni ya kidunia kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na Shomari ambaye ni saizi ni kama mlezi pia katika mambo ya katika kipaji changu, ambaye alinisaidia sana mpaka nafika hapa pia kupitia mambo ya dance. Pia nashukuru Mungu ambayo hiyo siku ambayo ya siku ya Bongo Rapping, nashukuru Mungu ambayo hiyo siku ndio nitakuwa jaji, nitaweza kujaji ili niweze kupata watu ambao kidogo wazuri ambao tunaweza tukatengeneza hata tukaunda timu ya B-boy ya Tanzania. Pia nashukuru kwa Furaha TV ambayo tumeweza kupata udhamini ambao kutoka Bongo Rapping mpaka inakuja FDT Rapping. Tunashukuru Mungu tumepata udhamini. Nadhani udhamini ni mkubwa zaidi na zaidi na zaidi ambayo tulikuwa tunautaka muda mrefu sana, lakini sasa hizi tumeupata, tunashukuru Mungu. Pia tunashukuru sana kwa kutusapoti. Ni hayo tu, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nurdin Bilali Ali Muhammad Jumari Shadhir, wengi wananijua kwa jina la Shetta, Baba Kaila, Sheredi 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 Sheredi. Okay. Nafurahi sana kwanza leo kupata nafasi hii kuwa miongoni mwa watu ambao tunaenda kukamilisha ndoto za watu wengi na kipindi kirefu sana ambacho tasnia ya dansi, tasnia ya watu ambao wanapenda kucheza ilikuwa haiangaliwi katika jicho la tatu. Tumeona Bongo Flava, mimi mwenyewe nikiwa kama mwana Bongo Flava, tumeona uigizaji, Ni tasnia ambazo watu wanaziangalia sana, lakini trust me, huwezi kuwa performer mzuri kwenye stage kama hauunganishi na kipaji cha kucheza. Mi by professional nimekuwa dancer kwa miaka kadhaa kabla watu hawajanitambua kwenye uimbaji, tasnia ya uimbaji. Nimekuwa na Prince Brotherman Dully Sykes miaka mingi kama dancer, Misifas Camp. Nikimaanisha dancer ni dancer ambaye anacheza nyuma, Dully anaimba, mimi nacheza. Kwa hiyo hii ni tasnia ambayo nimeitumikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kuangalia hii, uongozi mzima wa waandazi kupitia kakangu Furaha, nilipokea simu yake na akaniambia, Shetta, ningependa ushiriki na sisi kwa sababu upo kwenye tasnia muda mrefu, lakini pia umekuwa dancer kwa muda mrefu, na mimi nimeipokea kama nafasi nzuri. Nikupongeze tu Furaha na timu yako nzima kwa sababu ukinyanyua tasnia hii unanyanyua vipaji ambavyo viko mtaani na haviwezi kuonekana au havionekani, na hata vikionekana havipewi thamani katika ukubwa ule ambao unastahili. Sasa kwenye Bongo Flava tu wanaonekana sana wasanii ambao wanaimba, lakini nyuma kuna watu wanaitwa producers, waandishi na vitu kama hivyo. Ifike time watu kama hao Furaha wapate nafasi pia ya kuonekana mbele zaidi, kwa sababu hakuna msanii bila producer, hakuna msanii bila dancer. So kupitia mashindano haya ambayo yanaenda kuzinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6 pale Don Bosco, na itatembea mikoa mingi, mikoa takriban 8, lakini pia kuna mikoa ya kivyuo. Kwa hiyo pia kuna nafasi ya watu ambao wako vyuoni kupata kujiunga au kujiregister katika mashindano hayo kupitia vyuo, lakini in general pia utaratibu upo ambao umewekwa, watu wataweza kujiunga na kushinda, kushiriki katika mashindano haya. Nimepata taarifa pia kuwa mshindi wa mashindano haya atapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Unajua kwenye kudance pia kama Miss Tanzania vile, shinda nyumbani alafu unaenda katika mashindano ya dunia. Kwa hiyo mshindi atakayepatikana katika mashindano haya Furaha Dance Talent atapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Kwa hiyo uongozi wa Furaha Dance Talent utagharamia kila kitu ikiwemo ticket, accommodation, na ushirikishaji wake kule. Na sisi hii kwetu kwenye tasnia ya dance au sanaa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba wadau wote nchini Tanzania ambao wana nafasi ya kuitangaza, kuipigia kelele, hii ni fursa kwa watu wote wajitokeze, waje kujiandikisha katika mashindano haya, na ni fursa ya kuonekana. Ukiacha tu kwamba utashinda utapata zawadi, lakini ukionekana ndo mwanzo wa kujijengea maisha katika mambo mengine, kwa sababu tunajua mtu yote akiwa maarufu au star kuna vitu vingine vinakuja, ma endorsement na nini. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na nitoe rai kwa watu wote ambao madensa wana vipaji vya kudance waje washiriki, na mimi nimefurahi, nitakuwa kuanzia mwanzo kama hapa tunaona tunazindua leo na waandishi, na mpaka mwisho wa fainali nitakuwepo kuhakikisha kwamba natoa mchango wangu kama Shetta, kama mwanamuziki, kama mwanasanaa. Kwa hiyo napenda niwakaribishe na tuwashukuru wanahabari kwa sababu bila nyinyi hakuna information zote zitazoenda kwenye jamii. Kwa hiyo tuchukue hii pia ni kama fursa kwa kuwapelekea kwenda kuwainua vijana vipaji, kuhakikisha kwamba Furaha Dance Talent inakuwa na inafika mbali zaidi. Asante sana.
Asante. Habari za mchana. Mimi kwa majina naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa ya Taifa BASATA, lakini pia ndio mkuu wa sehemu ya matukio ya sanaa hapa nchini. Niko hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa baraza ambaye alitamani awepo katika uzinduzi huu wa Furaha Dance Talent Rapping, lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo ambayo yuko nje ya Dar es Salaam kikazi, kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe. Kwanza anatoa shukrani za dhati kwa waandaaji ambao ni Furaha Production Entertainment kwa kuandaa tukio kama hili la dancing.
Sisi kama baraza lazima tuseme kweli, katika maeneo ambayo yalisahaulika kwenye mashindano mengi ni sehemu ya uchezaji. Kwa hiyo tunaona kabisa watu wa Fired Production Entertainment wamefanya jambo la msingi sana kuweza kuinua tasnia hii ya uchezaji, kwa sababu lazima tuseme ili mziki ukamilike bila kuwepo na wachezaji, maana yake mziki haujakamilika. Sio jamani hapo? Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi tunatarajia kupitia platform hii tutapata wachezaji wazuri sana wa dansi, lakini kama tulivyowasikia wasemaji mbalimbali kwamba huyu mshindi atakayepatikana hataishia hapa Tanzania tu, ni kwamba ataenda kushiriki mashindano ya dunia ya uchezaji dansi. Kwa hiyo tunatarajia kabisa tutapata washindi ambao watakuwa ni bora, watatuwakilisha vizuri na mwisho wataitangaza Tanzania katika dunia kwamba kweli kuna wachezaji wa dansi nchini Tanzania. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunaliunga mkono, tuko pamoja na Fired Production Entertainment kuhakikisha tamasha hili au shindano hili linafanikiwa. Tutahakikisha tunatoa mchango wetu wa dhati pale ambapo unahitajika ili tuweze kufanikisha. Tunaomba wito kwa waandishi wa habari na wadau wengine wa sanaa kwamba mdau yoyote ambaye anataka kufanya jambo lolote lile ambalo linahusiana na kuendeleza sanaa hapa nchini, sisi kama baraza tupo tayari kuungana mkono naye. Milango iko wazi, muda wowote unapohitaji unakaribishwa, karibuni sana. Mwisho niweze kutoa pongezi za dhati kwa Mr. Furaha kwa hicho anachokifanya. Sisi kama baraza tunapenda kuambia kwamba tuko pamoja na wewe, tutaendelea kushikana mkono na kuhakikisha tunatimiza azma ambayo ulikuwa nayo ya kuweza kuendeleza vipaji vya hawa vijana. Sisi kama baraza tunasema sanaa ni kazi kama zilivyokuwa kazi zingine. Asanteni sana.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Mimi naitwa Mwantumu Mgonja, ni mdau wa maendeleo Tanzania. Lakini kwa sababu wenyewe wapo wenye shughuli, niliona nisikae kimya na mimi niweze kuongea mawili matatu. Naomba kutumia jukwaa hili mbele yenu waandishi wa habari kwa dhati kabisa kumpongeza ndugu yetu ambaye ni kijana mwenzetu, ndugu Furaha Dominic. Amekuwa kielelezo cha kusaidia vijana, na katika hili kwa kweli litasababisha kuongeza ajira za kutosha kwa vijana. Labda tu mimi niseme jambo hili wajitokeze na wengine wengi katika kulisapoti, kwamba litaendelea kuleta mafanikio ndani ya taifa letu kwa kuwainua vijana na watu wengi watapata ajira. Tukumbuke pia sanaa ni ajira. Tunamuona leo ndugu yetu Shetta, Baba Keila, anamiliki Range Rover new model kwa ajili ya sanaa. Maisha yanakwenda kwa ajili ya sanaa. Basi na sisi wote anatupa mfano mzuri kama kijana mwenzetu. Ya kwangu ni hayo tu, asanteni.
Asante sana. Habari za mchana waandishi wa habari. Kwa majina na wote kwa pamoja. Kwa majina naitwa Ian Waisunga na nimekuwa kwenye hii fani kwa miaka mingi. Naweza kusema mimi nimeishi huku. Mimi nilisomea Bagamoyo na tukafanya project kubwa tu ambazo zilidhaminiwa na serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Sweden. Tukapelekwa Sweden Watanzania kama 14 wakiwa na Zanzibari watano. Kufika kule tukafundishwa na nia na mazumuni turudi Tanzania tuje tufundishe wengine. Sasa kuna wengine wenzetu sisi wako Ulaya huko huko, kuna wengine sisi tulirudi ambao tumeanzisha shule kama mimi na director mwenzangu anaitwa Rachel Kesi. Tuna shule ya dance, tunafundisha vijana kudance. Sasa mimi nimefurahi sana kuona kitu kama hiki bwana, kijana mwingine kama huyu mwenzetu ambaye naye amekumbuka kwamba kuna hawa vijana ambao tukiwacha mtaani wanakuwa wakabaji. Unajua vijana wana nguvu. Sasa usipomtumia kijana vizuri anakugeuka, anataki vijana watu wengine. Lakini ukimpa kazi akaona kwamba na yeye ana sababu ya kuishi katika dunia hii, anaachana na mambo mengine mengine, ana concentrate na vitu vya maana. Kwa hiyo sisi tulianzisha ile kwa mazumuni hiyo, kwa sababu unajua si binadamu wote hatuna akili ya shule. Kuna wengine ukimweka darasani ana pass, kuna mwingine ukimweka shuleni hapasi, lakini ukimleta sehemu nyingine yeye anachukua A. Sasa sisi tukaanzisha shule na kweli wale wengi ambao tuko nao kule, vijana wengi ni wale ambao utasikia ni drop out, darasa pili, form 3.
Lakini huku kwetu sisi wamefanya maajabu mpaka sisi wengine wametushangaza. Kuna wengine sasa hivi wanazunguka Ulaya, kuna wengine walikuwa watu mitaani, sasa hivi ni vijana wazuri tu wanaishi mitaani. Kwa hiyo mimi nadhani hivi vitu ni vizuri sana kuvianzisha kama hivi, na tunatoa ajira kama hivyo kwa vijana. Na vile vile napenda kusisitiza kwamba sanaa yetu sisi nyingine imejificha huko kwenye dansi, sio kwenye mziki tu.
Tiza mambo mawili matatu. Zamani tulikuwa tunaona changamoto kubwa ya kipaji kutokuwa na sapoti kutoka katika familia. Sisi watu wengi tulikuwa tunalazimishwa, kama alivyosema kakangu Ian pale, tunalazimishwa, bwana wewe nenda kachukue kama ni PCB sijui wewe lazima uwe pilot, wewe lazima uwe nani, wakati hicho sio kipaji chako. Kwa hiyo tukaja tukajifunza wakati tunakuwa kwamba kipaji lazima kikuzwe taingia mtu yupo katika umri mdogo, umeelewa? Kwa hiyo kwa heshima na taazima, tupo katika hali ya kudiskasi katika lile swala la age, na sisi kama watu ambao tuko kwenye timu ya mashindano tahakikisha kwamba tunaangalia ukuzaji wa vipaji kutoka umri mdogo. Tuliangalia katika Dance Mia Mia na mashindano mengine, wapo vijana wadogo walikuja wanashiriki, na taangalia katika dhana ya kukuza kipaji, sio una umri gani. Tutaangalia hivyo na tutaiomba na tuchukue nafasi hii kuiomba serikali, iko hapa kakaangu pale, mwakilishi kutoka serikali BASATA, tuangalie dhana ya kukuza kipaji. Watu wengine tumechelewa au wamechelewa kutokana na kutoangalia au kudharau vipaji, na hii Furaha Dance Talent tutahakikisha hata uwe na umri mdogo unapata fursa ya kuonyesha kipaji chako, na inaweza ikawa ndo sababu ya wewe kukuza kipaji chako. Kwa hiyo kwenye age hapo nadhani nimeikazia kwamba age doesn't matter. Tunaangalia kipaji chako kina uwezo gani, na uwezi kuamini labda Furaha Dance Talent ndo ikawa mwanzo wako wa kupaza au kuonekana kipaji chako. Lakini kikubwa tukazie katika uchukuaji fomu. Fomu ni bure kama ilivyozungumzwa na zinapatikana pale Mikocheni, opposite na Feza Junior School ile. Kwa hiyo watu waje kwa sababu ni bure. Na katika mchanganuo wa mshindi au washindi, mshindi wa kwanza atapata milioni 10. Kwa hiyo milioni 10 nadhani kila mtu anajua milioni 10 na 1000, yaani kuna 1000 ngapi kwenye milioni 10? Nadhani unanielewa. Ni pesa nyingi. Lakini mshindi wa pili atapata milioni 5. Milioni 5 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Kwa hiyo hizo ni zawadi in term of cash, lakini kuna rewards nyingi kama kakangu alivyozungumzia. Ukiacha cash, lakini kuna rewards nyingi na watu wajitokeze. Form bure, tarehe 5 sio mbali, na kutakuwa na limit pia, sio unafika tarehe 5 ndo unachukua form, kutakuwa na limit ya muda. Kwa hiyo the way unapowahi, the way ndo nafasi yako ya kushiriki inaongezeka. Asanteni sana.
Tumeona vijana wenzetu wana vipaji na hakuna mtu anayeendeleza hivi vipaji au kuvitangaza hivi vipaji. Kama nitakazia tu maswali kadhaa yaliyoulizwa. Dada hapa ameuliza, huyu Akili Mastori aliuliza kuhusu zawadi. Jamani, haya mashindano si zawadi tu, na tunataka tuiweke sawa hii. Tumekuwa tumezoea kuona mashindano yakiendeshwa hapa nchini, watu wanaangalia tu kuwapa vijana pesa, na sometime hata pesa yenyewe unakuta vijana wameshindana hawapewi. Sasa hiki kitu wengine wadau, kama kijana ninaona gap na naona zile talent, namna ya kuzikuza hakuna mtu akuvikuza. Tukaona sasa tuingilie kati, ni namna gani tunaweza kumfanya kijana akafanikiwa kupitia kipaji chake. Na kipaji, niwaambieni ukweli, kipaji ni ajira. Hili nataka nilikazie. Tuna program nyingi tunazokuja nazo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Hivi karibuni nafikiri tu mwezi wa 7 ni nenyewe nikazie, unaweza ukashangaa movie ya kwanza itatolewa na FPI kushirikiana na kampuni za UK na Marekani, itatolewa kwa ajili na itakuwa movie ya kwanza kwenda Netflix. Sio kwamba movie inatoka Ulaya inachukua mtu mmoja Mtanzania. No, movie hii inakusanya vijana ambao wana vipaji na sio wale vijana ambao wana majina. Hapana. Tunaanza na vijana ambao wana vipaji, wanashirikishwa, wanafundishwa na mwisho wa siku wanaweza kuwa wakubwa kidunia na kimataifa kote. Kwa maana hiyo, kama alivyosema dada pale, ameuliza swali kwamba mshindi kwanza utapata platform, cha kwanza. Cha pili utapata hizo pesa za kujikimu. Cha tatu utapata exposure ya kwenda nje kama hivyo. Unajua tutakufundisha namna gani ya kuitumia fursa. Yaani unapopata bahati ya kwenda ukawa mshindi ukaenda kwenye mashindano ya dunia, kwanza kule utakutana na washiriki mbalimbali kutoka nchi tofauti. Tutakufundisha namna ya kuishi fursa na kile ulichokipata kule. Kwa maana hiyo, halafu kisha toka huko wale washindi wote tutawatengenezea, watakuwa chini ya FPI. Kwa sababu tumekuwa na tabia, unakuta haya makampuni mtu amekuwa na kipaji wanamchukua mtu anamlipa 2000. Hapana, tutakijenga hicho kipaji chako kuwa ajira na ajira yenye thamani. Ndio maana umeona tumeinvest pesa nyingi kukijenga hicho kipaji chako. Kwa maana hiyo utakuwa chini FPI, na tutakwambia mtu yeyote atakaye kutaka wewe kukutumia kwenye shughuli yoyote ni lazima ai request FPI, na sisi ndio tutampangia price kwa sababu tunajua thamani ya kipaji chako. Kwa hiyo mama, wale washindi wote wataendelea kuwa chini yetu, sio kama wale mashindano mengine unakuta mshindi akimaliza tu hujui, unakuta vijana wengine wanarudi mpaka wanaingia kwenye matukio ya ajabu. Kwa hiyo mshindi ataendelea kulelewa kwenye maadili, kwa sababu mpaka saa hizi sio kampuni au sio kwamba ile NGO ambayo ilikuwa inarani yale mashindano ile ya Kikolea taasisi ya kidini imepotea. Hapana, ipo ndani ya FPI. Kwa hiyo tutawalea kwanza kimaadili, kimaadili ya miko ya kimungu, kimaadili miko ya kidunia, kimaadili ya miko ya Kitanzania na tamaduni zetu. Kwa hiyo tutaendelea kukulea, na bahati nzuri kuna chuo kikubwa kinaanzishwa na hiyo taasisi ya kidini, na kama alivyosema hapa ndugu zangu hapa na BASATA wapo. Kwa hiyo tutaishawishi hata serikali kutambua hivi vipaji na kuendelea tukiwa tunakulea sisi, tutaifundisha kwa sababu bahati nzuri sisi ni watumishi wa serikali, tunajua namna gani tukilee kipaji chako na kiwe ajira na iwe endelevu na kuhirisisha vipaji vingine. Kwa hilo naweza kujibu. Kwa hiyo ukiongelea tu, nataka nisaidie tena kuongezea pale aliposema kakaangu Shetta kwamba kwenye zawadi tuna aina mbili ya mashindano, hawa watakuwa shiriki pamoja. Kuna mashindano ya urban dance, hapo ndio unakuta zile crew ambazo zinacheza, nafikiri wahusika wataniambia. Lakini kuna mashindano hapo hapo kuna wale beat dance, nafikiri mtatuambia kuna beat dance anacheza moja moja, lakini kwenye mashindano ya urban dance anaweza ikawa crew ya watu 7, watu 5. Kwa hiyo wale ndio wa mshindi wa kwanza atapata 10 million, mshindi wa pili atapata 5 million na mshindi wa tatu atapata 2 million. Lakini mshindi wa kwanza kwenye urban dance atapata hiyo 3 million, mshindi wa pili atapata 1 million na mshindi wa tatu atapata 500,000. Kwa maana unaweza ukaona, lakini sio hivyo tu, na hizo platform ambazo ataipata. Kwa sababu tunachoangalia sisi pesa, tunachoangalia ni namna gani tutamlea huyu mtu kipaji chake kiweze kumsaidia. Kwa hiyo niwaambie tu waandishi wa habari, ndugu zangu, mara nyingi na wengi hapa ni vijana wenzangu, tujikite kutangaza yale mazuri ambayo yanaweza kutusaidia sisi vijana na kutusaidia ajira. Tusijilazimishe kuwa walalamishi kulalamikia serikali wakati tuna vitu ambavyo vinaweza kutupa ajira kubwa kuliko hata hiyo ya serikali. Kwa maana hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, ikawe hili ndio litangazwe sana, ili tuhamasishe na watu wengine walione hili jambo ni jema, lina maana katika taifa na lina maana katika jamii yetu.